Simulizi za Mwanaupwa.
Naam, msikilizaji, karibu tena katika simulizi yetu ya leo ambayo inaitwa Mzee wa Madera. Simulizi inaanza pale ambapo Haimu alikuwa yupo katika kituo cha basi. Haimu aliendelea kupata kichapo kikali kutoka kwa wananchi wenye hasira baada ya kutuhumiwa kuwa ni mwizi. Hakujua aliiba nini kiasi wananchi wale wamvamie, lakini ukweli ni kwamba dada fulani alikuwa amesimama pembeni yake katika kituo cha basi cha Posta mjini Iringa ndiye aliyesababisha yote hayo. Yule dada aliibiwa pochi yake iliyokuwa na vitambulisho na kiasi cha shilingi 80,000 na akaonyesha wasiwasi wake kwa Haimu ambaye alikuwa amesimama jirani yake. Haimu alijitahidi kujitetea lakini hakuaminika. Nguo chafu chafu alizokuwa amezivaa zilimfanya aonekane kama chokoraa fulani hivi na hivyo kupelekea wananchi hao wamtandike kisawasawa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukimbilia katika kituo kikuu cha polisi ili kunusuru maisha yake. Naam, msikilizaji, pamoja na kukimbia lakini njia nzima aliandamwa na vipigo, huyu akimtupia nyanya, wengine ndizi, pamoja na nazi, matikiti, ili mradi alipofika katika kituo cha polisi alikuwa nyanga nyanga. Aliumia zaidi pale alipoambiwa na askari aliyekuwepo mezani wakati ule kwamba awe anachagua sehemu za kuiba, sio kila sehemu aibe tu. Alijitetea lakini hakuaminika. Sasa aliwekwa jirani na mlango wa kuingilia katika mahabusu katika kituo hicho. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyejitokeza kutoa maelezo kuhusu uhalifu uliodaiwa kufanywa na Haimu. Askari walimuuliza kila mmoja aliyeingia wakati ule kama ndio waliokuwa wameleta mashtaka kuhusu Haimu, lakini hakuna aliyekiri hilo. Baada ya masaa matatu walimruhusu aondoke zake kwa kumpatia fomu maalum ya matibabu ambayo ingemsaidia hospitali. Haimu hakuwa na kiasi chochote na kwa mwendo wa maumivu makali alijikongoja kuelekea hospitali huku akimtaka kesho yake arejee pale kwa ajili ya kutoa maelezo ya kina kuhusu tukio lile. Akiwa njiani, Haimu alianguka na macho yake akapoteza nuru. Alihisi kichwa kikiwa kizito kama mtu aliyebeba dunia yote, kisha akapoteza fahamu. Alipozinduka alijikuta akiwa katika chumba maalum cha matibabu, yani ICU, na alikuwa amevishwa mashine ya kumwezesha kupumua vizuri. Baada ya muda ndipo fahamu zilipomrudia. Sasa alikumbuka kila kitu kilichotokea na hadi alipojihisi kichwa kizito. Yote hayo aliyaona kama sinema ambayo hakuielewa. Aidha, Haim alikumbuka tukio zima lililopelekea yeye kupigwa kiasi kile, na mara moja machozi yalichukua nafasi yake. Alilia kwa uchungu mkali akilaani tukio lile, lakini pia akiugulia maumivu makali aliyowapata kila pembe ya mwili wake. Muda mfupi baadaye alifika nesi na kumtazama akionekana na sura ya tabasamu. Nesi alimjulia hali ya Haimu kisha akampa pole na kuitoa ile mashine ya hewa huku akimtaka ajitahidi kuinuka. Ilikuwa ngumu sana kwa Haimu, lakini baada ya muda mfupi aliweza kumudu. Nesi alimtaka atulie na asubiri kuhojiwa na daktari, na kweli muda mfupi baadaye alifika daktari na kumuuliza kuhusu hali ile na kutaka kufahamu amefikwa na kitu gani. Haimu alifinya macho yake kama mtu anayelazimisha kulala, kisha akaanza kujieleza. Alijieleza kwamba yeye ni mfanyabiashara wa kuuza madera katika maeneo mbalimbali mjini Iringa. Madera hayo alikuwa akiyauza kwa mkopo kwa akina mama na akina dada mbalimbali, huku mengine akiyauza kesh kwa wateja ambao hakuwa amezoeana nao. Alifanya biashara hiyo kwa muda mrefu na alikuwa maarufu sana. Watu wengi walimfahamu kwa biashara hiyo na alijipatia wateja wengi sana, wapole kwa wakorofi, lakini aliwavumilia kwani ilikuwa ndio sehemu ya maisha yake. Alikumbuka siku ile ya mkasa uliomfika kuwa alikuwa ameshindwa kumvumilia mmoja wa wateja wa kike ambaye alikuwa akimdai pesa zake, ambaye hakutaka kulipa bali alikuwa akitaka alipe vitu vingine. Akiwa hapo eneo la Kichangani, yule mteja aliyejulikana kwa jina la Stella alikuwa akitaka kujamiiana na Haimu kama malipo ya madera matatu aliyokuwa ameyakopa. Haimu hakuwa tayari, kwani licha ya kuwa hakuwa ameoa, lakini alihisi asingekuwa huru kufanya tendo lile eti kama malipo ya biashara aliyotolea jasho. Alimkatalia na akaahidi siku hiyo hatakwenda kokote, bali atabaki pale alipokuwa akiishi Stella hadi atakapolipwa pesa zake zote. Alichoka kusubiri miezi 6 tangu amkopeshe, lakini Stella alisisitiza kuwa kama kujamiiana angeweza, lakini kutoa pesa hakuwa nazo wakati ule. Wakati Haimu akitafakari afanye nini ili aipate haki yake, alifika mahala pale kijana mmoja aliyekuwa na mwili uliojazia. Wewe msikilizaji unaweza kumuita bouncer. Mtu huyo alionyesha kushtushwa sana na uwepo wa Haimu katika sebule yake, na alipohoji mara moja Stella alidakia kuwa huyo ndio yule kaka aliyemwambia kuwa anafika hapo na kumlazimisha kufanya naye mapenzi. Yule jamaa alipanic sana Na Haimu alijitahidi kumwelewesha, lakini hakusikilizwa hata chembe. Alipigwa ngumi kadhaa, mitama na kisha akatolewa nje alikotakiwa kugaagaa kwenye mchanga kwa muda mrefu. Pamoja na kulia na kuomba kusamehewa, lakini yule bouncer hakusikia, bali aliendelea kutoa adhabu. Haimu aliona akiendelea kubaki pale angekufa, hivyo alivizia yule bouncer amegeuka upande mwingine kidogo, ndipo alipotimua mbio na kufanikiwa kuyanusuru maisha yake. Hata hivyo, alikuwa ameacha madera yake ya biashara zaidi ya 20 pamoja na pesa zake 170,000. Alipofika nje hakwenda mbali, bali alisimama akifikiri namna gani azirudie nguo zake, na ndipo mmoja wa watu waliokuwepo eneo lile alipomwambia ajiondokee zake tu, kwani pesa makaratasi na zinatafutwa. Isitoshe, yule jamaa ni muuaji na ameshawahi kuua mtu na hakufanywa chochote. Haimu aliumizwa sana ile kauli, na kwa unyonge akaondoka kuelekea kwao eneo la Mwangata. Alitembea kwa miguu akiwa na maumivu makali ya viungo, jino lake moja likiwa limelegea na mwili kumuuma hadi eneo la posta ambako aliamua kusubiri lifti ya rafiki yake aliyekuwa akiendesha daladala. Hapo ndipo alipokutwa na ule mkasa wa kushukiwa kuwa ni mwizi na akapigwa kipigo cha nguvu. Daktari alisikiliza maelezo yale na alisikitika sana na akaahidi kumsaidia kwa nauli na malipo ya huduma za hospitali, japo arejee nyumbani kwake mara baada ya kupona. Haimu alimshukuru sana daktari na daktari akamtaka apumzike. Wakati Haimu alipokuwa akishambuliwa na wananchi kule posta, ndipo yule dada alipovuta kumbukumbu zake vizuri na akaamua kuelekea katika ofisi za maktaba ya mkoa wa Iringa. Na baada ya kufika pale, mhudumu aliishukuru kwa kurejea kwake na kumjulisha kuwa kuna vitu aliviacha wakati alipokuwa akisaini katika fomu yao ya kuazima kitabu. Yule dada alikitazama kitabu hicho kilichoitwa Jinsi ya Kuwa na Furaha Katikati ya Matatizo, kilichoandikwa na mwandishi Shaban Mwenyekayoka. Aliviona vitu vyake vyote hadi pesa kiasi cha shilingi 80,600, vitambulisho na kadi zake mbalimbali. Alijisikia vibaya sana kuwa sababu ya kupigwa na kuumizwa vibaya kwa yule kijana aliyekuwa amesimama naye pale eneo la posta. Maamuzi aliyoamua ni kukodi bodaboda na arejee kwao. Mawazo kibao juu ya yule jamaa aliyeumizwa yalikiandama kichwa chake na alikosa raha. Asubuhi ya siku iliyofuata, Haimu aliletewa chai nzito na kitafunwa na akashukuru, kwani hakuwa ametia kitu chochote tumboni mwake tangu jana yake asubuhi. Hata hivyo, alishangazwa sana na uzuri wa yule binti aliyemletea kifungua kinywa kile. Alikuwa mzuri kupita kiasi na kumfanya asisimke katika kila kiungo chake. Alipotaka kumuuliza maswali, yule msichana alimtaka ajiuguze kwanza, kwani maswali yake yasingejibiwa au angemdanganya tu. Haimu aliomba kujua jina la yule msichana, naye akajibu kuwa jina lake ni Wanja. Alipotaka kufahamu mengi zaidi, Wanja alinyanyuka na kuanza kukusanya vitu vyake. Hakika lilikuwa pigo kubwa kwa Haimu na alijisikia vibaya kutengana na mrembo yule. Hakuwa na furaha kumwona yule binti akijitayarisha kuondoka. Hata hivyo, baada ya kukusanya kile alichokuwa nacho, mara baada ya Haimu kula, aliingia askari mmoja na kumpigia saluti Wanja. Wanja aliitikia kwa kutikisa kichwa, kisha akamkabidhi yule askari vyombo na kumpa maelekezo. Baadaye utamletea wewe chakula, maana naona mgonjwa amezidisha maswali. Sawa mkuu, yule askari aliitikia tena na akapiga saluti. Tutaonana Mungu akipenda. Haimu hakuweza kuitikia kuagwa kule na akabaki amepigwa na butwaa. Hakuweza kujua yule dada ni nani, japo alifahamu kitu kimoja tu kwamba yule dada huenda ni mkubwa fulani wa polisi. Alijaribu kuunganisha matukio yake na ujio wa Wanja, lakini hakuweza kupata japo fikra za kueleweka. Aliumia si kidogo kutopata taarifa za kutosha kuhusu binti yule. Maisha haya unaweza kuanza siku vizuri, lakini ikaishia pabaya pasipo kutegemea. Hata hivyo, Mungu hakupi mtihani usiokuwa na namna kuutatua. Simulizi yetu ya leo, yaani Muuza Madera, imeishia hapa, na nakuomba tukutane wakati mwingine katika simulizi nyingine, Mungu akitupa uhai na afya. Ni mimi msimulizi wako Shaban Munyikayoka au Mwanaupwa. Asante.